Sherehe safi. Kwa majina naitwa Munira, ni mwenyekiti wa kamati ya chakula. Karibuni, tutakula mpaka tutabeba.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Mariamu Mrisho, ni mwenyekiti wa kamati.
Zetu wawili wako kule wanahudumia vinywaji. Tunaye Walter Nguruchuma na tunaye Mwalimu Florence Ngua, wanakamati wako kwenye vinywaji, na Julius Sakusi wako kwenye vinywaji kule. Basi baada ya utambulisho huo, sasa nichukue nafasi kumkaribisha mhasibu wetu naye aweze kujitambulisha, na baada ya kujitambulisha basi atatamka zawadi tuliyoiandaa tunayowakabidhi maharusi wetu. Asanteni sana.
Sherehe safi, sherehe oye! Kwa majina naitwa Bernard Boniface Bayona, ni mhasibu wa kamati hii. Kamati hii mti yao. Asanteni sana.
Basi ndugu waalikwa wetu, kazi iliyokuwa hapa mbele yetu tumeimaliza, na kwa zawadi hiyo natamka rasmi kwamba sasa sherehe yetu imefunguliwa rasmi. Tufurahi, tunywe, tule, tusherekee, vigelegele ruksa. Asanteni sana na karibuni sana.
Kwamba tukio hili liko live YouTube na online TV. Kwa hiyo unaweza kulifuatilia vile vile kupitia mitandao ya kijamii. Liko live YouTube na online TV. Lakini wakati huo nisichukue muda mwingi, naomba sasa DJ wangu urudishe mwenyekiti na kamati yake. Asante sana. Twende DJ. Twende.
Asante sana. Harusi safi. Mke wangu sogea hapa. Nimepewa nafasi nitambulishe ndugu zangu, wakwe zangu mliopo hapa, wageni waalikwa. Naomba nichukue nafasi hii sasa kuwatambulisha ndugu zangu muweze kuwafahamu. Kwanza, kwa heshima ya pekee naomba nimtambulishe baba yangu Mr. John Malaki, injinia mstaafu wa idara ya ujenzi. Mzee Malaki, simama upunge mkono.
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiye.
Mke wangu yule ni baba yangu, najua unamfahamu. Baba kaa. Naomba nichukue nafasi hii pia kumtambulisha mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi alikuwa kiongozi wa serikali, baadaye mbunge, sasa ni mjasiriamali. Mama yangu Anna Meristela Malaki, naomba usimame upunge mkono. Mke wangu wako wengi, sogea kidogo hapa nikuonyeshe. Nianze na baba yangu Gana, tafadhali naomba usimame babangu. Yule ni baba yangu, anakaa Sumbawanga, sawa. Lakini pia nina babangu mdogo, lakini babangu wa kiroho, baba yangu Askofu Labani, naomba usimame popote ulipo.
Asante sana. Najua unamfahamu. Nina baba yangu mdogo mwingine anaitwa Musa Lumbwe na sisi ya Mojango. Sawa sawa. Naona wengine wamekaa mbali. Baba zangu wadogo mlioko humu, naomba msimame kwa ujumla. Wakiongozwa na mama mdogo Deta. Mama zangu wadogo popote mlipo, mama mdogo Digna. Naomba pia nitambulishe kaka zangu wakiongozwa na kiongozi wangu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe. Kaka zangu wote msimame, asante sana. Nashukuru sana. Nakwenda kwa haraka lakini naomba unielewe. Naomba pia Shiba, dada zangu oye! Dada Mile uko wapi? Njoni muone wifi yenu wafahamu. Diana. Diana, Diana, Diana uko wapi? Asante sana DJ. Hawa ni dada zangu, wifi zako. Dada yangu mkubwa huyu anaitwa Queen. Punga basi mkono. Jamani, amependeza hajapendeza? Dada oye! Akafata dada yangu Mile. Punga mkono dada wa kufahamu. Sawa. Akafata dada yangu Happy. Aise una mawifi. Akafata mdogo wangu Diana. Hawa wote wameolewa. Wote. Hawa wawili wanakaa Morogoro. Sawa eh? Hawa ndio umekuwa unawasiliana nao tu kwenye simu. Huyu hapa mke wa Daktari Bayona amesema ni mhasibu hapa, hajanipa mimi bahasha, amekupa wewe. Nikasema sawa. Yule mke wa Mheshimiwa Silinde anakaa Dodoma. Dada zangu basi mpunge mkono mkakae. Asante sana. Sasa mimi nina wake wengi humu ukumbini humu. Wako wengi kweli. Simon yeye kwenye ndoa ana miaka 12. Kwa hiyo ni asante sana brother. Wageni waalikwa, wazazi wangu upande wa mke wangu, nichukue nafasi hii sasa kumtambulisha mke wangu rasmi, Nuru wangu. Wazazi wangu na wageni waalikwa, sitakuwa nimetenda haki kama sijamtambulisha mke wangu. Anaitwa Nuru Gideon Kiswaga. Asante sana.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba bara mwezi, akaumba nafsi, akaumba wivu, akaumba na
Asante sana. Tupige shangwe kubwa, makofi na vigelegele kwa Bwana Filipo. Asante sana. Ah, yes. Nuru, umemsikia mume wako alivyofunguka, umemsikia mume wako alivyotamba. Basi nakuomba sasa nawe pia uweze kuchukua nafasi yako, uweze kutambulisha ndugu na jamaa, wazazi kwa ujumla. Uwe huru. DJ. Karibu, karibu dada Rita. Karibu dada Rita. Mheshimiwa diwani. We ati we Rita we. Ah, sikia sauti yake wewe. Ah, sikia sauti. Asante DJ. Asante. Karibu sasa Mheshimiwa diwani, dada yetu kipenzi, dada Rita, karibu tafadhali uweze kuchukua nafasi, uweze sasa kutambulisha kwa niaba ya Nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Awali ya yote, na sisi familia ya Kiswaga hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru sana Bwana Philip katika ardhi ya Mpanda. Lakini pia naomba nifanye utambulisho kama alivyonialika bi harusi Bi Nuru. Kwanza kabisa, kwa niaba ya Nuru naomba nimtambulishe mume wetu kipenzi Mume wetu na azizi wetu Swaiba Nyongo Mkaliaini, Bwana Filipo John Molata, hongera sana ya kuwa kwetu. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu Bi harusi Binuru mdogo wetu, ametupa heshima sana katika mkoa huu wetu, mkoa huu wa Katavi. Naomba sasa nianze utambulisho kwa watu wengine. Naomba niwatambulishe mawifi zangu wake wa Kiswaga. Yupo Mama Kiswaga, mheshimiwa wa jimbo la Kalenga, Jackson Kiswaga, mahali mlipo, naomba mpunge mkono. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu Mama Kiswaga, mke wa mkuu wa wilaya ya Kahama. Mama Kiswaga, mahali mlipo tafadhali. Nuru, mama afisa tarafa wa tarafa ya Mlolo kutoka jimbo la Kalenga, Biagia Kiswaga, tafadhali mahali ulipo. Lakini pia naomba nimtambulishe kwenu msimamizi na rafiki yake kipenzi wa Binuru Kiswaga, mahali ulipo, Oliva, mahali ulipo tafadhali. Naomba nimtambulishe kwenu Bi Denisa Gideon Kiswaga, mdogo wake wa mwisho wa Binuru. Naomba ulipo mahali usimame. Naomba niwasimamishe wadogo zake wa Binuru mahali mlipo wote msimame. Mpunge mikono. Naomba niwatambulishe kwenu kaka zake wa Binuru kina Kiswaga, naomba msimame mahali mlipo. Bwana Jason na Josephat Kiswaga. Na naomba nimtambulishe mdogo wake ambaye anaishi naye Katavi na Bi Mama Beyonce, tegemea na mume wako mahali mlipo. Lakini pia naomba niwatambulishe watoto wa Mama Beyonce mahali mlipo. Naomba niwatambulishe majirani zake na Nuru mahali mlipo, na Wahehe wote kutoka Iringa na Wabena wote mahali mlipo tafadhali. Wahehe na Wabena wote kutoka Iringa na Wakiga pia kama wapo, hata kama mko mahali hapa mmeolewa, mmekuja kufanya kazi za serikali, naomba mpunge mikono. Tumeisha. Na mimi pia.
Kipekee sana naomba kumtambulisha bosi wangu alionipokea hapa Mpanda, Mr. and Mrs. Chinyama. Naomba msimame tena niwasumbue. Team Vodacom yote Katavi msimame. Team Vodacom wote. Lakini pia kipekee nina dada zangu hapa Mpanda wakiongozwa na Mwalimu Piluka. Piluka, nawapenda.
Pia Mr. Filipo, kuna mtu ambaye alikuwa kule nyuma asema Filipo hajaniona au mimi sio ndugu yake. Basi ilikuwa nafasi ya pekee kabisa ili uweze kumtambulisha. Tafadhali.
Ima na Henry. Ima na Henry wadogo zangu. Lakini pia binamu yangu Saidi Kafilika. Saidi Kafilika binamu yangu, umelalamika sana, MC kile kaniambia punga mkono huko ulipo. Nimejua una majukumu mengi. Asante sana.
Asante sana, sio sana kwa utambulisho huo. Ni ile meza ambayo inapendeza pale, meza ya kike, mkaisogelee, tukaifanyie haki, tukatende namna tulivyoitendea. DJ wangu, naomba unisindikizie mahali. Naam, basi Mr. Filipo, keki ni kwa ajili yako. Nitaomba Bibi harusi, ukabidhi hilo ua msimamizi wako ili tuweze sasa kuitendea haki keki yetu. Naomba tukamate kisu tafadhali. Yes, kwa pamoja tunaweza tukaweza kukata kwa pamoja. Basi naomba kwa heshima kubwa tuweze kuinua kile kisu juu na tunabariki keki yetu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa uwezo wake mnakata keki tafadhali. Wanapokata kwa heshima tafadhali piga makofi na vigelegele vingi. Wow, kata tena. Wow, asante sana. Naomba basi baada ya hapo msimamizi aweze kuandalia vipande vichache vya keki vidogo. Baba wa nyumba, mtafutaji, mwenye kuleta riziki ndani ya nyumba, mwambie mke wako nakupenda, pokea chakula jioni leo. Kwa staili yako unaweza mwenyewe. Unaweza kuchagua hata kubwa kubwa sana, sio mbaya. Asante. Sogelea mke wako. Wow. Kwa staili yake makofi mengi na vigelegele tafadhali. We, aha. Safi sana. Naipenda hiyo. Aha. Lisha mume wako, piga shangwe, makofi na vigelegele. Oh, wow. Sisi. Wow. Basi bana matona naomba niweze kulishana keki. Naamini ni Mr. Mrs. Inapendeza sana. Naipenda hiyo basi. Lishe matoni kwa upendo kabisa. Asante sana, makofi mengi na vigelegele. Lakini pia naomba matoni na mlishe best man wetu kwa heshima kubwa namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele vingi tafadhali. Wow. Asante. Nuru, tunakwenda kwa wako, wazazi wa mume wako, uonyeshe upendo wako. Amen. Amen.
Everything you put your hand over, you make a open doors.
Amen.
You said go be a boss.
Amen. Amen.
Every hustler
Twende makofi na vigelegele vingi, shangwe.
where the hustle go come your own in no go take.
Ati kwa unyenyekevu mkubwa nakabidhi keki kwa wazazi.
If I walk to your own, God said go to your own.
Amen. Piga makofi mengi, shangwe tafadhali, vigelegele. Amen.
If you believe it, say amen. If you believe it, say amen.
Asante.
If you believe it, say amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Everything you put your hand over, you make open doors. You self go be a boss.
Amen. Amen.
Everything you put your hand over.
Akabidhi keki. Twende tulipo. Haya sasa. Tupige shangwe, makofi na vigelegele vingi basi. Asante. Aha. Yeah. Right. Aha. Safi, narudi sasa. Makabidhi keki maharusi. Kabidhi maharusi keki pamoja. Tunakwenda kusema asante kamati. DJ Clever. Tunakwenda kusema asante kwa kamati kwa kazi mliyofanya. DJ sindikiza tafadhali.
Sadaka gani mimi nitoe? Ona favor, amenipa favor. Cheko gani mimi nicheke?
Sasa
Ona happy, moyo uko happy. Ameweka ujasiri,
wewe
Kwanza kabisa ninaomba nimshukuru Mungu ambaye ametupa kibali siku ya leo kwa ajili ya kushuhudia tendo kubwa zuri, tendo la baraka la mwanangu Philip kwa ajili ya mwenza wako. Kwanza kabisa tukupe hongera sana, tukupe pongezi kubwa kwa sababu umetenda tendo jema la Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana, nasi tumekuja kushuhudia ili ni kuendelea kukupa baraka, ndoa yenu iwe ya amani na baraka, muweze kuzaa watoto wazuri.
Jioni mabibi na mabwana, niliyesimama hapa ni mjomba wake na Philip. Philip ni mjomba wangu, lakini rafiki yangu, tunajuana, ni mbishi mbishi kidogo kwenye mambo yetu fulani, lakini nikupongeze tu kwa siku ya leo, sababu ulinitambulisha siku za nyuma na leo hii umetimiza kile ambacho ulinionyesha. Kwa niwapongezeni sana na naombeeni sana. Mungu awabariki sana, muwe na maisha mema yenye furaha sana.
Kunywa chai.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kakaangu mzee John Malak pamoja na shemeji yangu mheshimiwa. Unajua ukishakuwa mheshimiwa, once mheshimiwa, milele mheshimiwa. Nashukuru sana. Ninapomtizama leo Filipo, inanikumbusha miaka ile ya mwanzoni ya 90 alipokuwa anakiwa very smart, anapendeza kama hivi. Leo hii namuona akiwa amependeza vile vile, halafu sasa sio peke yake, yuko na Nuru. Mungu awabariki sana, awaepushe na kila aina ya balaa, ajali na mikosi aina mbalimbali katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki sana, amen.
Zuberi Kabwe, karibu mheshimiwa.
Wanampanda, habari za usiku. Siku hizi naona tuna utamaduni mpya kabisa. Kwenye misiba tunafanya siasa, kwenye harusi tunafanya siasa. Utamaduni wa hotuba hotuba. Watanzania tunapenda sana hotuba. Mimi niko nyumbani na maana mmeona nimekaa kwenye meza hii kwa sababu ya familia ya wazee hao wawili, Mzee Malak na Mama Malak ni kama wazazi wangu kabisa. Maana hata neno kama nalitumia kwa sababu tu inabidi, lakini ni wazazi wangu na niko hapa kwa ajili ya siku ya mdogo wangu. Mdogo wangu ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu mpaka leo ambapo anafikia katika siku yake muhimu sana. Maana ndio kama anayeanza maisha upya. Na nataka nimtakie heri yeye na mkewe Nuru kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. Na sisi kama wakubwa wao tutakuwa tayari kuwasaidia wakati wowote ambao watahitaji msaada wetu, watahitaji mkono wetu, watahitaji maneno yetu. Kwa nawapongeza sana kwa hayo. Lakini pia nimefurahi kumuona mbunge mwenzangu wa muda mrefu. Na yeye huyu pia ni kama mamangu, ni kama Malaki tu, kwa sababu wakati naingia bungeni mara ya kwanza ndo tuliingia naye mwaka 2005. Katikati hapo akatoka, sisi tukaendelea, afu yeye karudi, sisi tumetoka. Lakini tutarudi tena. Nimefurahi sana na naomba pia sijapata nafasi ya kukupa pole. Nitoa tu pole ile ya ujumla, lakini hii ni vizuri zaidi. Pole sana kwa ajili ya Filipo na kwa ajili ya familia hii. Na hii inadhihirisha Utanzania wetu. Wewe na Filipo wote mlikuwa wagombea kwenye jimbo moja. Wewe ukawa mbunge, lakini leo hii upo kwenye sherehe ya harusi ya Filipo. Huu ndio Utanzania ambao tunapaswa kuuendeleza. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Na mimi nasikia raha sana wadogo sana. Mungu awabariki sana. Kelby Boys. MC Kelby Boys tunakwenda kufungua champagne, naomba wachukue glasi kwa ajili ya maharusi. Tafadhali. Chukua glasi kwa ajili ya maharusi.
Watu kigelegele. Wow. Basi kwa upendo mkubwa kuonyesha ushirikiano, basi kama unavyojua tena tuko live YouTube na mitandao ya kijamii. Asante sana. Basi kwa upendo angalia watu waweze kusoma t-shirt kwa nyuma. Waheshimiwa wageni waalikwa, hiyo ni Phinu Security. Ni maana kwamba kampuni hii imeanzishwa na Bwana Filipo na Meno. Basi mnaweza kugeuka kutazama mbele. Hii inashiriki na mambo ya security, yani ulinzi, media, events management, stationaries and printing, lakini wanaweza kufanya money transaction. Hiyo ni kampuni ya maharusi wetu. Naomba tupige makofi mengi kwa ajili yao. Basi naomba sasa mkae. Wakati huo mmemsahau mzee Malaki, mimi namleta. Mmemsahau mzee Malaki, mmemsahau na mzee. Mje, mje, mje. Twisi ona mtu wa kwetu anaanza masengenyo. Twende wazee, wewe, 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 twende, twende hapo hapo, twisti. Wakina mama wanakuja, wakina mama wanakuja, wakina mama wanakuja, twisti. Tunacheza sasa. Haya, haya, chini, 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 chini. Wapi wazee? Twende, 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 twende. Tunacheza wote, tunacheza wote. Wazee oye! We mzee Malaki, twende, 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 twende. Mzee Beda anakuona baba. Kazi gani anataka? Kurusha ndege au kuendesha gari? Huyu kijana kazi gani anataka? Twende. Kuendesha ndege au kuendesha Wesa. We Filipo. Twende, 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 twende. We, baba na mtoto na mama. Twende, twende, twende. Mama Malaki, Mzee Malaki na Filipo Malaki. Wapi Zitto Kabwe? Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Twende, twende, twende. Wese, tunakwenda sasa. Chini, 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 juu, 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 juu. Wazee oye! Piga shangwe. Asante DJ wangu wazee, piga makofi kwa wazee.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nitaongea kwa kifupi sana make maelekezo mengi alipata kanisani na mchana nakumbuka niliongea tena. Sasa narudia tena kwa ufupi kabisa.
Mwanangu Filipo, umekuwa ule muda wa kucheza na magari ya maboksi umeshapitwa na wakati, muda wa kurukaruka umeshapitwa na wakati. Saizi unabeba majukumu ya familia. Mrs. Filipi Malaki Nuru, make jina lenyewe tu, wewe ni nuru, unatakiwa uendelee kuwa nuru kwenye familia. Karibu kwenye familia yetu, uko mahala salama, uko mikononi salama. Sasa nyinyi wote wawili mnachotakiwa kufanya, kila mtu acheze kwenye nafasi yake. Kama vile kwenye timu ya mpira kuna wachezaji 11. Kila mchezaji anatakiwa acheze nafasi yake ili timu iweze kufanya kazi na kufanikiwa. Sasa ukiona timu forward au striker anakuja kukaba huku nyuma, ujue kuna tatizo. Hiyo timu haijakamilika. Kwa hiyo kila mtu acheze kwenye nafasi yake, atimize wajibu wake. Hamwezi peke yenu, mnatakiwa vile vile muombe Mungu. Kwa hiyo ibada, kesho ni Jumapili, misa ya kwanza mnatakiwa muwepo kanisani pale. Waingereza wanasema first impression matters. Kesho tuwaone kwenye misa ya kwanza. Mambo mengine kama nilivyosema, swala zima la uchumi, tuko katika hali ngumu ya uchumi, kwa hiyo mnatakiwa kushirikiana kwa kufanya kazi. Filipo, unakumbuka babu yako alipokuwa anavyosisitiza kuhusu kazi? Ilikuwa hakuna utani pale, ni kazi mtindo mmoja, sio mna siku hizi ndio hivyo wanarahisisha tu. Wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wengine ndio wanaenda kwenye makanisa yale ya kiangazi. Unaambiwa pokea nyumba, pokea gari, na wewe unajibu I receive. Wewe bila kazi huwezi, bila kazi huwezi. La mwisho ni uaminifu. Mnatakiwa kuaminiana, mnatakiwa kuaminiana, kila mtu awe mwaminifu kwa mwenzake na kila mtu amlinde mwenzake, ndio kinachotakiwa hivyo. Vinginevyo itakuwa matatizo. Nyumba mnatakiwa muilinde, msipoilinda mtaibomoa wenyewe. Kwenye saikolojia wanasema wanaume tunaona zaidi. Sasa wewe mwanangu, hayo macho wanaume tunaona zaidi. Sasa usiangalie mitaani ukaona vitu vingine tofauti na hicho ambacho Mungu amekukabidhi. Na wanawake kisaikolojia wanasikia sana. Kwa hiyo mkwe wangu, usisikilize maneno ya kila mtu, lazima uyachuje. Kuna mengine yanakuja kuharibia. Mkienda hivyo mtaenda vizuri sana, vinginevyo itakuwa ni matatizo, mtalaumiana, itakuwa shida. Juzi kwa jirani yangu kulitokea, nisikiliza nisiwachoshe. Sherehe safi.
Asante, makofi mengi kwa baba, maneno mazuri kabisa. Piga shangwe kwa baba tafadhali DJ.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Asante. Mheshimiwa, kama alivyosema Mheshimiwa Zitto Kabwe kwamba watu wa siasa ni wataalamu sana kwa majukwaa. Hata akiambiwa kwamba atoe na saa kidogo, anaanza kupanda kwenye jukwaa. Kwa kuanza 1 2 3, la pili 1 2 3, la tatu kama si la muhimu sana, tatu. Kwa kumalizia anasema la mwisho kabisa anamalizia, lakini najua huwezi kufanya hivyo. Karibu kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Habari za usiku tena. Awali ya yote, na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na mimi naomba niseme kidogo kama alivyosema MC, nisipoteze muda, kwa binti yetu, ndugu yetu Nuru ambaye sasa ameondoka nyumbani mwetu, ameambatana na Bwana Filipo John Malaki. Ndugu yangu Nuru, katika Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 13 utajifunza hapo maneno ya Mungu yanasema, ni mke gani mwema Ambaye atakwenda na mume huyu ni wewe katika Filipo. Maneno mengi yamesemwa na paroko pale kanisani kwamba mke mwema ndiye atakayejenga nyumba yake, lakini mke mpumbavu ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Tunakufahamu Nuru tangu ukiwa mdogo, tunajua ni mke mvumilivu, ni mke unayepambana, lakini ni mke ambaye utakwenda kumtii Filipo, na kubwa kumtii mume wako hata iweje. Na kubwa uwe na hekima, lakini uwe na hofu ya Mungu. Mtegemee sana Mungu, hata kama Filipo amekuudhi namna gani, wewe ni faraja yake. Filipo atatoka alikotoka, atakuwa ameudhiwa, amekosa amani, ana njaa, pengine mchana hakupata nafasi ya kula. Wewe shibe yake, wewe faraja lake, wewe tumaini lake. Kwa hiyo Mungu atapitisha maneno mazuri kwako kwenye kinywa chako, lakini Mungu atapitisha uchumi kwako ukiwa mwanamke mwema. Kwa hiyo kajifunze, tunajua ni mpambanaji. Nenda kampende Filipo, pende ndugu zake, tupende sisi ndugu zako, na zaidi majirani zako, maana Mungu amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kabla sisi hatujafika Iringa, jirani yako atakuwa ameshajua umepata maji au umekula au una changamoto. Kila itwapo leo, kabla hujaamka kwenda kwenye shughuli zako, mwambie Mungu haja ya moyo wako na mume wako na familia yako na majirani zako. Ombea kazi za mikono yako na kazi za mume wako. Mungu awabariki sana. Muendelee kumcha Mungu, mpendane, mshirikiane, msaidiane, mshauriane. Wewe ni mke mwema, nenda kamtii mume wako ili mume wako akupende kama alivyosema paroko. Asante sana na Mungu awabariki sana. Asante.
Makofi mengi sana kwa dada. Aya, aya, wabena oyo. Hapo hapo sasa. Kuanzia leo Filipo na wewe ni Mbena. Yes, namna hiyo.
Tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi kusikia amevimba, ndo wakatangaza hatoinuka, kwa maana walijua ukisimama.
Kwa zawadi zingine ambazo hazikubebeka, ruksa, naomba nikukaribishe.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, nasimama hapa, siwezi kusema kwa niaba ya familia, nasimama kama mzee wa familia. Kama nilivyozungumza mchana, zawadi haibebeki, itakayobebeka ni moja tu. Mtoto Filipo anaelewa wazi kwamba sisi tunalima Lupa, tuna eka nyingi tu za kutosha. Tumempatia eka 50 na kule mazao hayahitaji mbolea. Kwa hiyo anaelewa wazi, hata sehemu yake anaielewa. Na pili, kule kule Lupa kijijini kuna viwanja 14, amepewa viwanja 4 na kujenga, ni nguvu yake mwenyewe. Ya tatu, nina cheki hapa, niliahidi kwamba nitapeleka cheki. Nina cheki hapa ambaye yeye vile ni signature. Kwa hiyo ninampa, namkabidhi cheki hii, atakwenda kadraw siku yoyote atakapotaka. Cheki hii ngoja nitoe, anisaidie mke wangu kuitoa. Wale wa watoto ifungue.
Pokea cheki hii iwe matumizi yenu wewe na mama Malaki.
Asante sana, asante sana. Asante. Na kama nilivyosema awali kwamba naomba sasa tujiandae. Namalizia wazazi, wajomba, wajomba, wajomba. Wajomba wote, wajomba wote. Nakabidhi zawadi. Nakabidhi zawadi wajomba. Wake wa wajomba, wake wa wajomba, tunamalizia wazazi.
Nguvu za Mungu na kila tunalolifanya ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake, tumezungukwa na upendo wake. Haleluya. Huku na huku na kule na hapo. Upendo wa Yesu wanizunguka. Anitangulia mitego ya mwovu.
Searching for my only one, and you made me feel like now my life has just begun. Hey, I'm so glad I found you now, my work is done. And it's perfect mathematics when two become one. Baby, you're the air I breathe. Baby girl, you complete me. Waiting I go do if you know me.
Mastercraft on the beat.
Baby, I've been searching for my only one, and you made me feel like now my life has just begun. Hey, I'm so glad I found you now, my work is done. And it's perfect mathematics when two become one. Baby, you're the air I breathe. Baby girl, you complete me. Waiting I go do if you know be you.
Mastercraft on the beat.
Baby, I've been searching for my only one, and you made me feel like now my life has just begun. Hey, I'm so glad I found you now, my work is done. And it's perfect mathematics when two become one. Baby, you're the air I breathe. Baby girl, you complete me. Waiting I go do if you know be you.
Tunaaga maharusi wetu kwa upendo kabisa. Asante sana Philip, asante Binuru, tunashukuru sana kwa upendo wenu. Mungu awabariki, mkawe na maisha mema. Amina, asante sana.